إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله عز وجل فقد فاز المتقون، لأن الله سبحانه وتعالى أوصانا عن التقوى، فقال الله عز وجل: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال صلى الله عليه وسلم: أوصيكم بتقوى الله والسمع والطاعة. Ndugu zangu katika imani, na usieni pamoja na kuhusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ni jambo ambalo Allah subhanahu wa ta'ala amehusia waja wake wa mwanzo vile vile wa mwisho. Ndugu zangu katika imani, khutba yetu ya leo ama ukumbusho wetu tutakaokumbushana siku ya leo, unwani yake inasema shurutu shahadataini, masharti ya shahada mbili, shahadatu an la ilaha illa Allah wa shahadatu anna Muhammadan rasulullah, kushuhudia kwamba hapana mola wa haki isipokuwa Allah, na vile vile kushuhudia ya kuwa Muhammad ni mjumbe wake Allah subhanahu wa ta'ala. Wapo wengi katika Waislamu ambao neno hili tunalitamka kwa ulimi na tunaamini kuwa kutamka hivyo ndo dalili ya kuwa wewe ni Muislamu au mtamkaji wa neno hilo ni Muislamu. Lakini unaweza ukawa neno hilo unalitamka na ulimi wako, na unaweza ukawa watu wanakujua kuwa wewe ni Muislamu, lakini bila kujijua wala kujitambua ukawa upo nje kabisa ya mstari ambao nyuma yake ndio Waislamu wapo, na wewe ukawa uko upande mwingine kabisa ambao haupo katika Waislamu. Ama sharti la kwanza kabisa, shartul awwal, al-ilmu, ni elimu. Elimu ya kutambua neno hilo, shahada hizo mbili. Wadaliluhu, na dalili yake, qauluhu ta'ala, ni kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, fa'lam, jua, annahu la ilaha illa Allah, ya kuwa hapana mola wa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hapo mwanzo kabisa Allah subhanahu wa ta'ala ametanguliza kuwa jua, tambua, elimika ya kuwa hapana mola wa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na sio ujue tu hilo, bali utambue na yale ambayo anastahiki kufanyiwa huyo Allah subhanahu wa ta'ala. Mambo yale anayostahiki yeye usije ukayachukua na ukayapeleka kwa asiyekuwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala, kwani kufanya hivyo na hali ya kuwa unalitamka neno hilo kwa ulimi wako, wewe unakuwa hujaitambua neno hilo maana yake. Warawa Muslimun, na vile vile amepokea Imam Muslim rahimahullahu ta'ala, an Uthman radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam man mata wa huwa ya'lamu annahu la ilaha illa Allah dakhala aljanna, yule atakayefikiwa na umauti na hali ya kuwa anajua Ya kuwa hapana mola wa haki isipokuwa Allah, mtu huyo anaingia moja kwa moja katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Walmuradu bililm, na makusudio ya elimu inayokusudiwa hapa, huwa alilmu alhaqiqi bimadluli shahadatain, ni elimu ya hakika ambayo inamjulisha mtu shahada mbili. Wama tastalzimuhu kulla minhuma min alamal, na kile kinacholazimiana na shahada hizo mbili katika matendo. Yaani unajifunza shahada ya kwanza ambayo ni la ilaha illa Allah, unaijua maana yake, madhumuni yake, makusudio yake, ukavipinga vyote ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala amevikataza, ukavipinga vyote ambavyo vinaabudiwa kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala. Yaani ukasema la ilaha nafian, ukavikataa vyote illa Allah, ukathibitisha vyote, yani ukathibitisha kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ndiye muabudiwa yeye peke yake bila kushirikishwa na kitu chochote. Kinyume na hivyo ukatamka neno hilo la ilaha illa Allah, na hali ya kuwa wewe ndio wa kwanza kabisa kwenda katika mambo ambayo hayapendi Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe ndio wa mwanzo kabisa kwenda kutekeleza shirki kumfanyia Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe bado unakuwa hujui kabisa maana ya neno hilo la ilaha illa Allah. Vile vile shahada ya pili unakuwa unaitambua maana yake, shahadatu anna Muhammadan rasulullah, unajua kuwa unashuhudia kwamba Muhammad pekee ni mjumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala, na kumjua Mtume sallallahu alayhi wasallam inakuwajibishia wewe kumtii juu ya aliyoamrisha, kujiweka mbali na yote aliyoyakataza, na wala usije ukamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa kama alivyoelekeza mtume huyu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, lakini ukajiweka karibu na aliyoyakataza mtume sallallahu alayhi wasallam na ukajiweka mbali na aliyoyaamrisha, ama ukamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala katika misingi ambayo mtume huyu Allah amrehemu hakuielekeza, wewe utakuwa hujafahamu kabisa maana ya shahada ya pili, na unakuwa hujamfahamu mtume sallallahu alayhi wasallam yale mambo ambayo ameamrisha. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, sharti la kwanza kabisa ambalo inapaswa kwa kila ambaye anatamka shahada hizi mbili aweze kulitambua sharti hili ni elimu, kuijua shahada hizo mbili maana yake na madhumuni yake. Ndugu zangu katika imani, sharti la pili katika masharti ya shahada mbili, alyaqin, kuwa na yaqini, wa dhidduhu ashak, na kinyume chake ni shaka, yani kutokuwa na shaka kabisa, uwe na yaqini kutoka moyoni. Waraibi, na wala usiwe na shaka kabisa juu ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ni mmoja, na vile vile usiwe na shaka juu ya utume wa Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wal maana, na maana anna man ata bishahadataini fala budda an yuqina biqalbihi, na maana yake ya kuwa yule ambaye atatamka shahada hizi mbili, bali hakuna budi kwake mtu huyo aamini kwa moyo wake vile vile shahada hizo mbili, wayataqida sihhata ma yaquluhu, na atakidi yeye mwenyewe mtu huyo ukweli wa yale anayoyasema, min haqqi Allahi subhanahu wa ta'ala, aitakidi yale anayoyasema miongoni mwa haki za Allah subhanahu wa ta'ala, wa sihhati nubuwati Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na ukweli wa unabii wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Awe na imani ya kweli kweli, awe na yakini mtu huyo bila kuwa na shaka ya sampuli yoyote juu ya kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, vile vile kumwamini mtume wake sallallahu alayhi wasallam. Wa butlanu Ilahiyati ghairi llahi bi ayi naw'in min al-aliha, na kubatilisha miungu yote kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala ya aina yoyote ile. Kila ambaye asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, wewe unampinga kwamba hafai kufanya nini? Kuabudiwa. Kila ambaye amedai utume baada ya Muhammad sallallahu alayhi wasallam kuondoka ulimwenguni, unampinga mtu huyo ya kwamba yeye sio mtume. Huku ukifanya hivi, wewe moja kwa moja ndio unakuwa umetimiza sharti la kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, vile vile kumwamini mtume wake sallallahu alayhi wasallam. Fa in shakka fi sihhati maanaha, pindi mtu atakapoingia shaka juu ya usahihi wa maana yake, yani maana ya shahada hizo mbili, au tawaqafa fi butlani ibadati ghairi llahi lam tanfa'uhu hatani shahadatani, au kutosimama kubatilisha ibada ambazo zinafanywa kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala, lam tanfa'uhu hatani shahadatani, mtu huyo anakuwa hanufaishi chochote na hizi shahada mbili. Kivipi? Mtu anakuwa ametamka shahada mbili, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah, nashuhudia kwamba hapana mola wa haki isipokuwa Allah, na vile vile nashuhudia ya kuwa Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni mjumbe wake Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini mtu huyu anakuwa ameshuhudia na ulimi wake, lakini ndani ya moyo wake ni kinyume kabisa. Ashhadu an la ilaha illa Allah, akitoka msikitini ana wenzake huko anaenda kuabudu. Ashhadu anna Muhammadan rasulullah, akitoka msikitini ana mwingine anaenda kumtii kinyume na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtu anayefanya hivi moja kwa moja anakuwa hajatambua kabisa maana ya shahada mbili. Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani al-azim wa nafa'ani wa iyyakum min al-ayati wa dhikri al-hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أوصيكم وأوصي نفسي مرة ثانية بتقوى الله عز وجل فقد فاز المتقون. Ndugu zangu katika imani, wadalilu qawluhu alayhi salatu wassalam, na dalili juu ya shahada hizo mbili ya kuwa mtu akienda kinyume nazo hazitomnufaisha ni kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallam fi hadithi Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, ni katika hadithi ya Abi Hurairah Allah amridhia amesema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, la yulqi Allahu bihima 'abdun ghayru shakin fihima illa dakhala aljanna, hatokutana Allah subhanahu wa ta'ala na shahada hizo mbili kwa mja wake kinyume na kuwa na shaka kwa mja huyo katika shahada hizo mbili, illa dakhala aljanna, isipokuwa mtu huyo moja kwa moja anaingia peponi. Yani mwanadamu akiondoka duniani na akakutana na Allah subhanahu wa ta'ala hali ya kuwa ndani ya moyo wake amemwamini Allah subhanahu wa ta'ala na vile vile amemwamini Mtume sallallahu alayhi wasallam bila ya kuwa na shaka yoyote ile juu ya imani yake, na vile vile akatekeleza yote aliyoyataka Allah subhanahu wa ta'ala, akayaacha yote aliyoyakataa Allah subhanahu wa ta'ala, akayafanya maamrisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kama alivyofundisha, na akaacha makatazo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kama alivyokataza. Basi mtu huyo Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema dakhala aljanna, mtu huyo moja kwa moja ataingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini ukiwa kinyume na hayo, ukaondoka hapa duniani Hali ya kuwa una shaka juu ya utume wa Allah subhanahu wa ta'ala, unakuwa una shaka juu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Umeondoka duniani, imani yako iko chini, yani unakuwa unaamini kwamba Allah yupo au hayupo. Unaamini huyu mtume aliyetumwa na Allah subhanahu wa ta'ala, je, ni mtume wa kweli au ni mtume wa uongo? Ukiondoka duniani katika hali hiyo, wewe hutofaulu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Au ukaondoka duniani hali ya kuwa yale ambayo ameyataka Allah subhanahu wa ta'ala, yale aliyoyataka Mtume sallallahu alayhi wasallam, wewe hukuyafanya, ukafanya unayoyataka wewe, basi tambua kuwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala hutoweza kuokoka. Ndugu zangu katika imani, waqad madaha Allahu almu'minina biqawlihi, na amewasifu Allah subhanahu wa ta'ala waumini kwa kauli yake, innamal mu'minun, hakika waumini wa kweli, alladhina amanu billahi wa rasuli, ni wale ambao wamemwamini Allah subhanahu wa ta'ala pamoja na kumwamini mtume wake. Thumma lam yartabu, kisha hakuwa na shaka juu ya hayo, hakujiletea mashaka mashaka. Wao wameamini moja kwa moja bila kurudi nyuma, bila kuingia shaka ya aina yoyote juu ya Allah subhanahu wa ta'ala, vile vile juu ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Watu hawa ndio waumini wa kweli ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewasifu katika aya nyingi katika Qur'an. Waqala Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, na vile vile amesema Ibn Mas'ud, Abdullah ibn Mas'ud, Allah amridhie, as-sabru nisfu al-iman, subra ni nusu ya iman. Mtu ukiwa na subra basi unakuwa na nusu ya iman. Walyaqinu al-imanu kullu, na mtu kuwa na yaqini, kutokuwa na shaka ndani ya moyo wake juu ya Allah subhanahu wa ta'ala wala Mtume sallallahu alayhi wasallam, basi mtu huyo anakuwa amekusanya imani yote. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, ni wajibu juu yetu Waislamu wote kwa ujumla kuzisafisha nyoyo zetu kutokana na matakataka mengi yaliyoingia katika nyoyo zetu, na tumweke Allah subhanahu wa ta'ala vile vile mtume wake sallallahu alayhi wasallam kikamilifu bila kuwa na shaka yoyote juu ya Allah subhanahu wa ta'ala wala mtume wake sallallahu alayhi wasallam. Wa thalithuha, ama sharti la tatu miongoni mwa masharti ya shahada mbili, alqabul almunafi lirad, kukubali ambako ni kinyume cha kukataa. Fa inna hunaka man ya'lamu ma'na ash-shahadatayn, kwani tutambue ya kuwa wapo ambao wanazitambua shahada hizi mbili, wayuqinu bimadlulihima, na wanayakini kabisa juu ya yale yaliyotakwa katika shahada hizo mbili, walakinahu yarudduhuma kibran wa hasada, lakini mtu huyo anakuwa anayakataa, anazikataa zile shahada mbili, anakataa yale ambayo yametakwa kufanywa na shahada hizo mbili kwa kibri tu cha moyo na hasad. Wa hadhihi halatu ulamai alyahudi ay nasara, na kwa hivi yani kuikataa haki kwa hasadi tu na chuki ndio hali ambayo waliokuwa nayo Mayahudi, maulama wa Kiyahudi na vile vile wanachuoni wa Kinasara. Faqad shahidu biilahiyati llahi wahda, watu hawa walishuhudia juu ya uungu wa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Waarafu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na akamjua Mtume sallallahu alayhi wasallam kama yaarifuna abnaahum, wamemjua Mtume sallallahu alayhi wasallam kama ambavyo wanavyojua watoto wao. Yani kabla Mtume sallallahu alayhi wasallam hajazaliwa, na hata familia yake Mtume haijui kwamba atazaliwa mtoto ambaye atakuwa ndio kiongozi wa mitume wote. Mayahudi wao tayari washamtambua mtu huyo, washatambua mpaka alama zake. Mtume sallallahu alayhi wasallam pindi alipokuwa na miaka 9 alienda na baba yake mdogo Sham kibiashara, lakini njiani alikutana na wanachuoni wa Kiyahudi au Kinasara.
Baada ya kumwona tu yule mtoto akamwambia babake, huyu mrudishe, kwani huko utakapompeleka huko au ukienda naye kuna maadui anamtafuta na akimwona atamuua. Mtume sallallahu alaihi wasallam toka udogoni alikuwa na alama, na alama zile tayari zilikuwa zimewekwa katika vitabu vya watu wa kitabu, na walikuwa tayari alama zile wamezisoma. Lakini wa maa dhalik, pamoja na hivyo, lam yakbaluhu hasadan, hakumkubali Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya kuja kwake, hasadan min indi anfusihim min ba'di ma tabayyana lahumul haqq. Lakini yote sababu ya kutokubali kutokana na hasad, chuki ambazo zipo ndani ya nafsi zao baada ya kubainishiwa wao haki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hakadha kana almushrikun, na hivyo ndio ambavyo walivyokuwa washirikina. Yaarifuna maana la ilaha illa Allah, wanaitambua kiuhalisia na kiundani kabisa maana ya la ilaha illa Allah wa sidqu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na vile vile walikuwa wakiutambua ukweli wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Walakinnahum yastakbiruna an qabulihi, lakini wao walikuwa wakileta kiburi juu ya kuikubali nini hiyo la ilaha illa Allah. Kama qala ta'ala, kama vile ambavyo amesema Allah subhanahu wa ta'ala, innahum kanu, kwa hakika ya wao walikuwa, idha qila lahum, pindi inaposemwa kuambiwa wao, la ilaha illa Allah, hapana mola wa haki isipokuwa Allah, yastakbirun, wanaleta kiburi, wanakataa tu kwa kiburi, kwa kukataa bila sababu yoyote. Ili mtu kuona kwamba huyu mtume amezaliwa tunamuona, amekuwa tunamuona, leo hii tumfuate, haiwezekani. Au Mayahudi wao wanaijua haki, wanaujua kwamba Uislamu ndio dini ya haki, wanajua kwamba Qur'ani ni kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, lakini sababu ya kutofuata Uislamu, sababu ya kutoifuata Qur'ani, kwa kuwa tu aliyeshushiwa Qur'ani sio miongoni mwao. Kwa hiyo kwa nini? Na Waarabu walikuwa ni watumwa kwa Mayahudi. Kwa hiyo Myahudi akaona, yani leo hii nimfuate mtumwa wangu awe kiongozi wangu, haiwezekani. Kwa akaamua tu kuiacha ile haki na kutoifuata kwa chuki tu binafsi na hasad. Kwa hiyo kama sisi Waislamu kweli tunampenda Allah subhanahu wa ta'ala na kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallam, ni wajibu juu yetu kushikamana na masharti haya na kujifunza elimu ya dini yetu ya Uislamu kutokana na uwezo wetu ambao Allah subhanahu wa ta'ala ameweza kutujalia. Tukae chini tusome, tuweze kutambua tafsiri halisi na anaotakwa na Allah subhanahu wa ta'ala katika shahada hizi mbili. Tukae chini tumsome Mtume sallallahu alayhi wasallam na tumuone ametuelekeza nini, ametufundisha nini ya kufanya pindi tutakapotamka shahada hizi mbili, na sio tuzitamke tu kwa ulimi, lakini ndani ya nyoyo zetu hazipo shahada hizo mbili wala hatuzitambui. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين واختم لنا بالخير منك يا أرحم الراحمين. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وأقم الصلاة.
الله أكبر الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله.